Matatizo makubwa na mfumo wetu wa uchaguzi, makubwa ajabu, mnayajua. Ndio maana hamna mtu amechagua mwenyekiti wa kijiji hapa. Na wabunge, unaambiwa madiwani 7 kati ya 18 wa jimbo hili walienguliwa uchaguzi mkuu uliopita. Hiyo ndio shida ya katiba ya nchi hii. Sasa tuna matatizo makubwa sana ya mfumo wetu wa uchaguzi. Tuna uchaguzi unakuja wa mwezi wa 10 wa vijiji. Mimi binafsi nina hofu sana. Na hofu kwamba wataengua wagombea wetu kama walivyoengua 2019. Na hofu hiyo kubwa sana. Kwa sababu mwewe ni mwewe, huwa hawali mwewe wenzao. Sawa sawa. Na hofu sana. Lakini pamoja na hofu hiyo, nawaambieni hivi, tujiandae kwa huo uchaguzi. Tujiandae kwa huo. Huyo atakayediriki kuengua wagombea wetu anakaa mbinguni, anakaa nje ya Kibakwe, anakaa nje ya Mpwapwa, sio anakaa mitaani humu. Atawaengulia wagombea wenu, alafu kesho yake mnachekeana. Kesho yake mnachekeana. Mkimchekea, ukichekea nyani utavuna mabua. Ukichekea fisi kondoo wataliwa. Kwa jiandaeni kwa uchaguzi na jiandaeni kukabiliana na hao wanaokula mahindi yenu na wanaokula kondoo wenu. Atakayediriki kuengua wagombea wenu, msichekeane naye. Jiandaeni kwa nini? Kwa uchaguzi. Sawa sawa. Mmenifahamu? Na kujiandaa kwa uchaguzi maana yake ni kwamba muwe na mgombea katika kila nafasi inayogombaniwa. Kama ni mwenyekiti wa kijiji, hakikisheni mnapata watu wanaoaminika kugombea mwenyekiti wa kijiji au kitongoji au mwenyekiti wa mtaa au wajumbe wa halmashauri. Sawa sawa. Kusiwe na nafasi ambayo watasema hii nafasi hakuna mgombea wa upinzani wa Chadema aliyejitokeza. Mnanielewa ndugu zangu? Halafu mwambieni huyo anayesimamia, jaribu kuengua wagombea wetu uone kama utakapoishi. Mnanifahamu? Engua mgombea wetu uone utakapokaa. Mnanipata? Mkiogopa imekula kwenu. Mkiwa majasiri mtajikomboa. Watu huwa wanajikomboa wenyewe. Wagombea mtawapata wenyewe.